Abdul Ubaya, mambo vipi?
Kama kawaida kaka.
Kwanza furaha kiasi gani kuwepo siku ya leo hapa Superdome?
Na furaha sana kutokana na challenge imekuwa kubwa sana. Sijawahi kuona kitu kama hichi hapa Tanzania. Kitu kama hichi kimetokea leo, nimefurahi sana. Ya, ndo kitu changu cha mara ya kwanza kitu kama hichi kutokea kama hivyo, wadhamini kwa wengi na siku naniliu tu wakawa watu wengi kama hivi.
Umetoka kupigana Thailand katika pambano lako lililopita. Ilikuwaje ukapata mkanda? Unaweza kuelezea experience the way fight it was?
Na yani ninachopenda kuambia Watanzania tu wajue kwa mimi bondia nafanya mazoezi na mimi ni bondia. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kwenda kupambania mkanda, nimefanya mazoezi ya kutosha, nimeenda kupambana ndio mpaka tumerudi na mkanda. Sababu mimi ni kazi yangu bondia na kazi yangu kupigana.
Ukipigana nje na nchini kwetu tofauti upo wapi ukilinganisha pande zote mbili?
Utofauti mimi ninachoona hakuna, kwa sababu tukienda nje mabondia wao pia wana mikono miwili na mabondia zetu wa ndani pia wana mikono miwili. Kwa kazi ile ile tu mimi ninachoona ile labda mtu kuzidiwa uwezo, unaweza kuzidiwa uwezo isiwe nje au ndani. Kikutana na bondia mkali na kuzidi uwezo, kutana na bondia ulomzidi unapata ushindi sehemu yoyote.
Kitokeo umepata nafasi ya kuuliza swali. Ni mabondia wangapi watatu ambao ungewachagua katika listi yako? Ungemtaja nani na nani?
Yaani kwa hapa Tanzania tukizungumzia Tanzania mabondia na wakubali, namtaja kwanza Blaza Selemani Kidunda, namkubali sana Blaza Hassan Mwakinyo, namkubali pia sana Talent Ibrahim Class, wote anakubali amba mabondia baadhi ya vitu naviga kutoka kwao, kila bondia namuiga kutokana na mfumo wake niliouelewa. Hawa ninawakubali sana.
Sawa, lakini hivi karibuni kumekuwa na mabondia wengi kutomkubali Hassan Mwakinyo na kuongea maneno machafu ama maneno tofauti dhidi yake. Kwa upande wako kipi wewe kimekuvutia kuwa upande wake almost?
Mimi yule Blaza kama Blaza namkubali kutokana na mwenyewe na mazingira yake, au mambo mengine au ya mabifu sijui ya kuzungumziana. Mimi sipendi kuingilia sana kutokana na mimi Blaza Mwakinyo sina baya naye lolote lile, na hata maongezi yake yeye mwenyewe anaongea kutokana na hao ambao wanaojibizana nao maswali. Mimi sina tatizo naye, namkubali yani Blaza.
Sawa, unaweza ukatuambia unapigana na nani na umejiandaje kwa compete na yeye? Ishike ishike.
Hapa mpaka sasa hivi tunaenda kupambana na Ivani Magumbo kutoka nchini Uganda. Ndio pambano ambalo tunalisubiria sasa hivi. Watanzania wakae tu kwa tayari kutegemea siku ya tarehe 29 mwezi wa 7 Mtanzania mwenzao Abduli Ramadhani Ubaya na kwenda kupambana na mtu mgeni ambaye anatoka nchini Uganda.
Kwa kumalizia kwa mashabiki zako tafadhali.
Mashabiki zangu, ninachoomba siku ya tarehe 29 mwezi wa 7 mfike hapa tu katika mjengo wa Superdome Masaki. La hujafanikiwa kufika, ulipie tu kisembusi chako cha StarTimes ndani ya TV3 siku hiyo tutakuwa live, tutaonyesha burudani yetu. Abduli kama Ubaya, naomba Tanzania wasapoti kwa hilo, waone kazi yangu.